Kutoka jijini Dar es Salaam, madhabahu ya Inuka Uangaze, ubalozi wa mbinguni. Huu ni muktasari wa Arise News. Langu jina niite Innocent Vincent. Mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer azungumzia umuhimu wa baraka katika maisha ya kila mtu.
Hakuna kitu kibaya kama laana duniani.
There's nothing as bad as curse in this world.
Na hakuna kitu kizuri kama baraka duniani.
There's nothing as good as blessing in this world.
Maisha yako yatakuwa sawasawa na baraka ulizonazo au sawasawa na laana ulionayo.
Your life will be according to the blessings that you have or according to the curses that you have.
Hello? Bwana atusaidie.
May God help us.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Bwana atusaidie.
May God help us. Because of all the confusion.
Lakini hata mtoto aweje, kama kuna neema ya baraka huko nyuma, haiwezi kupotea.
Even if the child is like that, if there's a grace behind, it cannot.
Upako wa kukutanishwa na watu sahihi wazidi kufanya kazi baada ya dada huyu kupokea uponyaji baada ya kutenganishwa na mtu asiye sahihi.
Nilikuwa nasumbuliwa na fangasi ya kizazi.
Fangasi ya kizazi.
Ndiyo, baada ya miaka 5 mwanaume akaniacha. Sasa hivi ndiyo.
Mwanaume akakuacha,
Mwaka jana nimekuja tarehe 30 mwezi wa 9 kule nani Urafiki.
ukaja hapa
Nikakanyaa mafuta, nikaomba mwaka kesho yani naomba nipate mchumba halafu nipate na ujauzito.
Nipate mchumba na nipate mtoto mimba.
Ndiyo, ndiyo, ukaniombea na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Tayari una mume na mtoto na mimba.
Ndiyo, na ujauzito, ndiyo.
Familia zazidi kuneemeka kupitia madhabahu ya Inuka Uangaze. Familia hii yafunguliwa kiuchumi baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer.
Mume wangu alikuja madhabahu hii mwezi wa 11.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, baada ya miaka 3 alikuwa hajapata kazi, lakini amepata kazi.
Miaka mitatu baada ya kuja hapa
Ndiyo, amepata kazi mwezi huo huo wa 11.
mwezi huo huo. Pigia Yesu makofi mazuri na wewe ukafanikiwe. Na
Tunamshukuru. Jambo lingine, Mungu ametutendea muujiza mkubwa. Tumekaa kwenye ndoa yetu miaka 10 bila kupata mtoto, lakini sasa hivi mimi 10.
miaka mingapi bila kupata mtoto?
Ndiyo.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi mimi ni mjamzito na tulimwomba Mungu atupe watoto mapacha.
Amenitendea Yesu. Miaka mingapi? 10 years. Miaka 10 bila mtoto. Kazi hakuna, mtoto, utasa ulikuwa kote. Sasa utasa wa kazi umevunjika na utasa wa mtoto umevunjika.
Mama mmoja maisha yamnyokea baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa, na Mungu akatenda miujiza na kufunguliwa kiuchumi na kiafya.
Nilikanyaga mafuta. Nilipima, nilikuja mwaka jana mwezi wa 7. Lakini tena yeye mwezi wa 7. Mwezi wa 12 31 nilikanyaga mafuta Urafiki. Baada ya usiku.
Usiku ule.
Kwa kweli nilipaa juu kama tai.
Ulipaa juu kama tai.
Kama tai. Kwanza mwenyewe najiona ni mrembo. Naweza ndani nikasuka vizuri.
Unajiona ni mrembo.
Mrembo, nasuka nywele saa hizi napendeza.
Pigia Yesu makofi. Ilikuwaje huko mwanzo?
Mwanzoni kwa kweli nilikuwa niko nimechoka, nimechoka sana.
Ulichoka sana.
Sana. Lakini sasa namshukuru Mungu.
Naitwa Bahati Mwakatobe.
Mama mmoja aondoka katika janga la madeni na ukosefu wa fedha baada ya kukanyaga mafuta ya upako.
Nilikuwa na madeni mimi.
Ulikuwa umekaliwa na madeni
Hey, yaani madeni hayo mpaka nimebebewa vitu ndani.
mpaka vitu vikatolewa
Mume mwenyewe kakimbia hayupo.
kwa sababu ya madeni. Mnajua madeni yanaweza yakafukuza hata mume wako akakunyang'anya na nyumba.
Kakopa afu kaondoka.
Na katika mahojiano ya moja kwa moja, kijana mmoja apokea uponyaji baada ya kuteseka kwa ugonjwa kwa takribani miaka 17.
Moja limekufa kwa ajili ya ganga kienyeji. Sijui unanielewa? Hela ya kule dukani, duka kule likiletwa huku, hesabu yake ninaweka mfuko wa nyuma, simshikisha hata mke wangu, nakimbia kwa waganga ambapo ananipa matumaini utapona kesho. Lakini cha kushangaa duka mpaka likafa ile moja, ukabakia duka hili ambalo nasimama mwenyewe. Moja. Sasa baada ya kusikiza matangazo, mimi nikasema hapa inatosha. Najua huyu Mungu anaoponya unaosikia shuhuda, na mimi ataenda kuniponya.
Ungana nami pamoja na timu nzima ya Arise News ifikapo saa 3 kamili ya usiku. Langu jina Innocent Vincent.